E-Newz.
Mtu mwenye pesa atakuwa na marafiki wengi, lakini watakatifu kwake itakuwa ngumu. Awe milionea au tilionea, hukumu ya kifo kwake iko pale pale, hawezi ishi milele. Oh.
Mwanamuziki wa muziki wa dansi Ramadhani Masanja maarufu kama Banza Stone amefariki dunia nyumbani kwao Sinza Line jijini Dar es Salaam hii leo baada ya kuugua kwa muda mrefu. Kwa mujibu wa kaka yake Shaban Ali Masanja, amesema Banza Stone amefariki dunia leo majira ya saa 8 kasorobo mchana na mwili wake umepelekwa hospitali kwa ajili ya kuhifadhiwa.
Mimi naitwa Shabani Ali Masanja, ni kaka mkubwa wa Ramadhani Ali Masanja. Kwa jina la kimuziki wanapenda kumuita Banza Stone. Banza Stone amefariki nyumbani Sinza, njia panda Alani hoteli ndio anapokuwa anapatikania. Sana sana alikuwa anasumbuliwa na kifua, then na akawa na matatizo mengine ya fungus za kichwa. Ya mipango ya mazishi tunaifanya na hivi sasa ndio kadri muda unavyozidi kwenda na sisi tunazidi kuweka hali sawa. Tunajaribu kutoa taarifa kwa ndugu jamaa na marafiki. Natumaini lazima tutajumuika nao pamoja kwa ajili ya msiba huu. Hatuwezi kufanya msiba kama wetu peke yetu. Msiba huu ni wa, naweza kusema ni nusu ni wa kitaifa, wengi wanamfahamu. Kwa hiyo tunatumaini wengi wao watakupata taarifa hizi, tutakuwa tuko nao pamoja. Maziko hawezi kwa leo hii, itakuwa si jambo zuri, na tutakuwa tu hatuwezi kutenda haki kwa wapenzi wake. Marehemu kaacha mtoto mmoja wa kiume anaitwa Haji Masanja. Kwa kweli anasema katika tibu hospitali nyingi, mwisho hospitali ilikuwa na matibabu yake ni hospitali ya Mwananyamala, alilazwa kwa muda wa wiki 2 zilizopita, kutundikiwa drip sababu pressure ilikuwa imeshuka, lakini baadaye ikawa imekaa vizuri, then akarudi akapewa rufaa nyumbani, endelee na matibabu ya dawa ambazo alizokuwa hospitalini.
Wao wenyewe pia japokuwa wanapewa hiyo publicity ya kwamba wao wanatoka sana katika media, isipokuwa na wao pia sasa hivi mdogo mdogo na wenyewe pia wanakuja katika mziki huu wa rumba. Ina maana kwamba mziki wa rumba ndio uko hai zaidi, yani yenyewe ndio ile mizizi, alafu Bongo Flava ni kama matawi tu ambayo yamezaliwa ndani ya mziki, kwa sababu na wao sasa hivi wanaingia katika kupiga live, sio? Kwa hiyo kiasi fulani wanaanza.
Mungu ailaze roho ya marehemu Banza Stone mahala pema peponi. Amen. We'll miss you, our brother. Rest in peace.
Lakini watakatifu kwake itakuwa ngumu. Awe milionea au tilionea, hukumu ya kifo kwake iko pale pale, hawezi ishi milele. Oh, oh milele. Na kila kitu atapinga, lakini neno la Mungu kwake atashindwa. Ewe.
Tumeshibana damu kwa damu, ananiota kila leo, kila kiniona matabasamu, ananiita nimpe leo.
Star wa muziki wa miondoko ya Bongo Flava nchini Kasim Ganga amesema kuwa pamoja na maneno ambayo yamekuwa akimlenga msanii Q Chillah kuhusu kiwango chake kuwa si ndivyo, yeye binafsi ameweka wazi kuwa hana kinyongo naye katika kumsaidia katika muziki. Kasim amesema kuwa hawezi kumzuia mtu kuzungumza kutokana na ukweli kwamba kila mtu anazungumza maneno ambayo hujui yupo katika hali gani, akiweka wazi kuwa Q Chillah ni ndugu yake na atazidi kumpa sapoti katika muziki wake.
Huwezi kumzuia mtu kuzungumza, na wakati mtu anazungumza hujui yuko katika wakati gani, lakini naamini saa hizi Q Chief amerudi, akili imetulia, na mimi nafarijika sana kiukweli, sababu kati ya wanamuziki ambao nawapenda naweza kusema pia ni ndugu zangu, Q Chief ni mmoja wamo, na natamani siku moja tufanye jambo, na inshallah tutakuja kufanya jambo.
Nikabidhi pendo lako.
Bobbi Kristina's family revealed that she'd been moved to hospice care.
Wanafamilia wa Bobbi Kristina Brown wamekusanyika hii leo huku ukiona hofu kwamba anakaribia kupoteza mapambano ya kupigania uhai wake kwa takriban miezi 5 tangu akutwe taabani bafuni. Shangazi yake Pat Houston ameonekana akiwakumbatia marafiki na ndugu wakati alipotembelea chumba kinachohifadhi wagonjwa mahututi chini ya utangulizi wa saa 24 ambapo Bobbi Kristina amelazwa. Kitendo cha kuwasili kwa gari la kubebea maiti na kuwekwa kwa turubai kumeibua hisia huenda hali ya Bobbi Kristina si nzuri kabisa. Maafisa wa polisi wawili jana usiku walifika hospitali, lakini hadi sasa uvumi unaendelea iwapo rafiki wa kiume wa Bobbi Kristina atafunguliwa mashtaka kwa kuhusika na hali yake. Bobbi Kristina, we pray for you to get well.
There's also claims in the complaint that Nick stole money from Bobbi Kristina's inheritance before and after she was in a coma. The lawsuit doesn't flat out blame Nick for what occurred, but it hints at it.
Yeah. Cheka na watu upate watu mama. Bwana, naitwa Le General Banza Stone aka Yesu nabii asiyekubalika binadamu, Osama bin Laden, mwalimu wa walimu, au sio? Unaangalia E-Newz Ndani ya East Africa Television.
Yeah, ni siku ya Friday, lakini sio Friday kwa wote, kwa wale wapenzi haswa wa muziki wa dansi, ambapo leo hii tumempoteza mwanamuziki maarufu nyota gwiji Banza Stone. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amen. Kumbuka kuwa email yetu ni enewz@eatv.tv. Keep on watching your station. That's East Africa Television. Have a nice Friday.
Niko na Mangi hapa, tunacheki E-Newz ya East Africa Television together tunawakilisha, au sio Mangi? Pamoja sana hapo mjengoni, niko na mwanangu Mangi, au sio? Tunacheki E-Newz East Africa Television.
E-Newz.